Basi karibu sana jioni ya leo. Mungu wetu akakubariki na kuombea baraka. Naomba kwamba jioni yako itakuwa ni jioni njema yenye mafanikio, amani na utulivu. Basi naomba uniruhusu leo hii nikakufunze sehemu nyingine ya kuota na mtu aliyekufa. Kuota na huyu mtu aliyekufa inamaanisha nini? Wacha niingie ndani kidogo leo. Nimefunza, nimezungumzia mara nyingi, ila sasa ningependa nikakufunze unapoota na mtu aliyefariki. Anaweza kawa rafiki, anaweza kawa ni mtu wa familia, baba, mama, kaka, dada, mtoto, shangazi, mtu yeyote wa familia. Unaota akiwa amekufa, unaona maybe mnakula pamoja, mnaongea pamoja, umeketi karibu naye, ama wakati mwingine unamuona tu lakini hasemi jambo lolote. Inaashiria nini? Kile ningetaka nilete kwenye ufahamu wako ni kwamba siku zote chukulia ndoto zako kwa kumaanisha. Chukulia ndoto yako kwa kumaanisha siku zote, wala usipuuze ndoto. Hata kama uelewi, andika tu chini, chukua kitabu, andika ile ndoto. Sasa kuota na mtu aliyekufa inamaanisha nini? Maana yake nini? Nimefunza katika hali tofauti tofauti ama kwenye viwango tofauti, ila leo niruhusu nikufunze kwa njia hii pia. Number one, maana ya kwanza, unapowaona watu waliokufa unaota na wao, inamaanisha unajis ama unajisi, uncleanness, uchafu, unajisi. Kitabu cha Hesabu 19, Numbers chapter 19 verse number 11 inasema, mtu agusaye maiti yeyote atakuwa najisi muda wa siku 7. Kitabu cha Hesabu sura yake 19 aya ndogo 11, mtu agusaye maiti yeyote atakuwa najis ama najisi muda wa siku 7. Sasa hii ni ishara ya unajisi, inakuzungumzia kuhusu unajisi, inakuonesha kwamba unaelekea kujikuta ama unafanya vitu ambavyo vitakunajisi. Kwa hiyo inaweza kawa ni ndoto ambayo inakuonya kwa kile unachokifanya. Unapaswa kuwa mwangalifu, unapaswa kujichunga, kwa sababu unaenda kujikuta ukifanya vitu ambavyo ni chafu, vitu ambavyo ni najisi mbele za Mungu, vitu ambavyo vitakuchafua, vitu ambavyo havina faida yoyote, haina uhai. Sikiza kile Biblia inasema katika Warumi 6:23. Biblia inasemaje? Warumi 6:23 inasema hivi, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kile unachokifanya hapa ni kwamba inakuzungumzia, ni ndoto za kuonya kwamba unafanya dhambi. Hii itakuletea mauti. Unajisi huu ambao unaufanya italeta kifo kwa maisha yako. Kwa hiyo ni ndoto inayekuonya, unapaswa kuchunga, kwa sababu kitabu cha Mithali, kitabu ni cha Mithali 12:28. Mithali 12:28 inasemaje? Mithali 12:28 inasema, katika njia ya haki kuna uhai, hakuna mauti katika mapito yake. Kwa hiyo hii ndoto inakuzungumzia kwamba kuna mambo unayafanya ambayo inakuletea mauti, inakuzungumzia kuhusu unajisi. Ni ndoto inakuonya, maana katika njia ya haki Unapofuata njia ya haki kuna uhai. Kwa hiyo njia ya haki ni njia safi, kumaanisha unapofanya fuata matendo ambayo sio mazuri, hamna uhai. Kwa hiyo ni ndoto inayokuonya, ndoto inayokuonya. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu. Jambo la pili ni ndoto ambayo inakuzungumzia unapoota na watu waliokufa, inakuzungumzia mwisho wa safari. Mwisho wa safari inakuzungumzia kwamba kuna kufail, hautafaulu. Chochote unachojaribu kukifanya hakitakuwa sawa, kwa sababu wengine unakuta kwamba wakati unapotarajia kitu kizuri, unatarajia kwenda interview, unatarajia mambo mengine mazuri tu, unaota na mtu aliyekufa. Sasa kile ulichokuwa unategemea, kile ulichokuwa unasubiria kinapotea au kipati, kinaenda hivyo. Sasa hii unapoota ndoto hiyo ni hatari, wahitaji kuangalia sana. Ni ndoto ambao haitaki kuona una kitu kizuri. Kuna huyu mpendwa alikuwa ananiambia wakati wote, muda wote anataka kufanya kitu, lazima aote na babu aliyefariki. Sasa akiota tu mambo yake yanaharibika. Sasa unapoota na huyu mtu aliyekufa, imekuwa ni kawaida kitu, ni mazoea, unakuta una amani, una nini, basi ndoto hiyo inakuzungumzia hautafaulu kwa kile unachokifanya, unaenda kuambulia patupu, maisha yako utajikuta umefika dead end. Unaona, dead end ni mahali mwisho wa njia, hamna barabara tena, hamna njia, yani ndio mwisho. Sasa maisha yako unajikuta mahali kama hapo, unajikuta hakuna suluhisho kwa kile unachokifanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho wahitaji sana kuwa mwangalifu, haswa unapojikuta muda wote kuna kitu ulichokuwa unatarajia, kuna kitu ulichokuwa unategemea kukifanya, kukipata, alafu baadaye unakuta mabaya, unakuta unaota na huyu mtu aliyekufa ama watu waliyekufa, na kuonesha utafaulu. Wakorintho wa pili 1:9 anasema, naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuae wafu. Kwa hiyo tunahitaji kumwamini Mungu ya kwamba kile adui anatafuta wakati wote kupitia hizi ndoto kuziua, Mungu anayefufua wafu akalete matumaini na uhai kwa kile unachokifanya. Namba tatu, unapoota na watu waliyekufa, wakati mwingine pia inakuzungumzia kuhusu hatari inayokuja maishani mwako. Ni ndoto inayokutahadharisha, ni ndoto ambayo inakuonesha kunayo hatari inayokuja, kuna mabaya yanakuja. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu sana, unahitaji kuwa macho, unahitaji kuchunguza ni wapi adui anataka kuleta madhara maishani mwako, ukatafuta kumwomba Mungu na kuamini Mungu katika ulinzi. Yeremia 16 mstari wake wa 4. Yeremia 16:4 inasema, watakufa kwa maradhi mabaya, hawataliliwa wala hawatazikwa, watakuwa kama samadi juu ya uso wa nchi, nao wataangamizwa kwa upanga na kwa njaa, na mizoga yao itakuwa chakula cha ndege wa angani na cha wanyama wa nchi. Kwa hiyo hii ndoto inaweza kuwa inakuonya, be careful, kuna magonjwa yanakuja, inaweza kuleta hata maafa kwenye maisha yako. Kwa hiyo inakutahadharisha, kwa hiyo kuwa mwangalifu. Alafu ya nne inakuzungumzia kwamba utakumbwa na msongo wa mawazo, utapatwa na depression, utapatwa na masikitiko ambayo hii inaweza ikakuletea mauti. Depression inaweza inaua, depression inaua. Ni ugonjwa ambao unaweza sababisha mauti. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba angalia, kuna mambo ambao unaweza kuwa utakuja kuyapitia ambao inakuletea maafa. Unapoona yule mtu aliyekufa, inakuzungumzia hatari inayokuja ambao unahitaji kukabiliana nalo, Unahitaji kuishughulikia ukatae. Ndio maana wakati mwingine unapoona hata mtu aliyekufa anakusalimia, inakuwa ni transfer, kuna kitu kinaachiliwa kwako. Matatizo aliyoyapitia, magonjwa aliyoyapitia, huzuni aliyopitia, inaweza kuwa inakupata. Na ya mwisho kwa leo hii ni kule ambapo hii ni nzuri. Ukiota na mtu aliyekufa, angalia sifa zake, angalia huyu mtu ni wa aina gani. Kwa hiyo unapoota na mtu ambaye alikuwa na sifa nzuri, mtu mzuri, mtu mcha Mungu, mtu mtaua, mtu aliyekuwa na bidii, ila alishakufa, unaona una raha, mnacheka, mnasalimiana kwa raha, kitu kama hicho, kuna furaha pale, ama hata anakukumbatia akiwa na raha. Hebu nisikize, mtu mwenye sifa nzuri, basi ndoto hii inakuonesha kuna mabadiliko mazuri yanakuja maishani mwako. Kuna divine transformation inakuja kwa maisha yako. Kuna mabadiliko mazuri yanayokuja maishani mwako. Kwa hiyo hauhitaji kupuuza. Maybe Mungu anakuzungumzia. Kumbuka Biblia inasema isipokuwa mbegu ianguke kwenye ardhi na ife, haiwezi kazaa. Kwa hiyo inapokufa mbegu ile kuna kuongezeka. Kwa hiyo Mungu anakuzungumzia kwamba kunaenda kuwa na increase, kunaenda kuwa na kuongezeka maishani mwako. Ikiwa huyu mtu ana sifa nzuri, ni mtu alikuwa maybe ni mfanyi biashara, alikuwa anawapenda watu, alikuwa na moyo mzuri, alikuwa anasaidia watu, unaona amekutokezea, basi ni ndoto nzuri, ni ndoto ambayo inakutia moyo. Mungu anakupea ujumbe kukutia moyo, fanya bidii, tia bidii ya kwamba nitakufanikisha ama utakuja kufanikiwa kama fulani alivyofanikiwa. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Luka 9 na mstari wake wa 30, Luka 9 mstari wake wa 30, Luka 9 na mstari wa 30 nasema walionekana katika, inasema 30, na tazama watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya. 31, walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakako timiza Yerusalemu. Angalia, hawa ni watu ambaye hawapo. Musa alikufa akazikwa, akamtokezea Yesu. Wanaongea nini? Biblia inasema wakanena habari za kufariki kwake. Wanaongea na Yesu habari za kufariki kwake. Sasa huenda walikuwa wanamwambia usiwe na hofu, wanamtia moyo, maana walipitia hapo, wanajaribu kumencourage, waambie itakuwa ni ya utukufu, itakuwa ni maybe, kwa sababu Biblia inasema kwamba wakanena habari za kufariki kwake. Imagine hawa ni watu ambao hawapo. Musa alikufa na akazikwa, lakini anamtokea Yesu. Hey, Musa alizikwa akamtokea Yesu. Elijah ni vile tu alivyochukuliwa, alichukuliwa na akaenda. But tunaweza sema hayupo duniani. Kwa lugha nyingine tunaweza sema alifariki, ijapokuwa yeye hakuonja mauti, alichukuliwa tu akaenda. Wanamtokea Yesu. Mmoja alionja mauti akafa na akazikwa, ni Musa. Huyu mwingine hakufa, alinyakuliwa. Kwa hiyo hizi ni ujumbe mbili zinamjia Yesu, ya kwamba usijali katika hali hii, usiwe na hofu, hakuna tatizo, utaenda kwa amani kama nilivyoenda. Musa anamwambia. Elijah naye labda anamwambia kwamba utanyakuliwa kwa utukufu kama jinsi nilivyonyakuliwa. Na kweli Yesu, kumbuka Elijah alichukuliwa na farasi, Yesu alinyakuliwa na akaenda. So inaweza ikawa Mungu anakuzungumzia kuhusu a positive transformation, mabadiliko mazuri yanayokuja kwa maisha yako. Mwana wa Mungu, barikiwe sana. Mungu akutendee mema na kupenda sana na kuombea. Asante kwa kutazama channel hii. Fata na usome vifungu ambazo nimekupa, itakusaidia. Hadi kipindi kijacho, ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia. Barikiwe sana, tukutane kipindi kingine. Shalom.